Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa muallimana wa mustafana Muhammadan rasulullah an-nabiyyi al-arabi wal ajami wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina fi hadhihi al-umami, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tupo tena katika darasa letu siku ya leo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa baraka zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuko na afya njema, tunamshukuru Allah kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Leo tumekuja na adhkari na dua maalum, na anwani yetu ya leo inasema ukitaka pesa basi dumu na kusoma hivi ambavyo tutakwenda kuelekeza. Dumu na kusoma hivi ambavyo tunakwenda kuelekeza. Hapa kwanza kuna faida kubwa nataka niilete kwetu. Mara nyingi sana mtu unapomwambia soma dua hii mfano utapata pesa, au labda soma hii utapata pesa, basi wako baadhi ya watu wana comment kwamba fanya kazi bwana, hakuna pesa ya bure bwana, fanya hiki bwana, hakuna hiki. Kwa bahati mbaya watu wengi uelewa wao wamekuwa ni mdogo sana shekhi, wallahi lazim. Na siku zote huwa nasema kwamba tunapozungumza dua hii, ukifanya hivi utafanya hivi, haina maana kwamba ukisoma dua hii basi Mwenyezi Mungu atakuteremsha wewe pesa kama mvua. Haina maana hiyo shekhi, haina maana hiyo kabisa kabisa kabisa, isipokuwa mle kwenye utafutaji wako mle Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia kheri ya wewe kupata pesa, tena muda mwingine kwa njia ambayo wala utegemei shekhi. Hii ndio tafsiri yake. Kwa hiyo mtu asidhani kwamba tunaposema kwamba ukisoma dua hii unapata pesa, basi akadhani kwamba akae tu nyumbani alafu Mwenyezi Mungu amteremshie kama vile mvua, kitu ambacho hakiwezekani shekhi. Lakini kuna njia nyingine, unaweza ukawa unahitaji kitu au unahitaji pesa kwa mtu. Kama utadumu na adhkari hizi ambazo tutazileta hapa na dua hizi, inakuwa rahisi yule mtu kukupa kile ambacho unachokihitaji. Hivi vitu ambavyo tunakuleteeni hapa tunafundisha, haina maana tunakwambia wewe ufanye shekhe. Hivi wewe unafanya, yule anafanya, hata mimi wanafanya shekhe. Mimi mara nyingi nikiwa na haja fulani, labda nikiwa na shida fulani, basi mara nyingi natumia sana dua, natumia sana adhkari. Kwa mfano juzi nilikuwa nimesema hapa kwamba nahitaji tupate maiki moja ya waya pamoja na nyingine ya kawaida. Alhamdulillah, na tukahitaji kiasi kama cha 200,000 hivi. Lakini wallahi ile siku nilosema habari ile, jioni yake ile nikafanya dua hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaleta watu ambao wala sikutegemea shekhe. Lile jambo limekamilika shekhe. Limekamilika shekhe. Kabisa shekhe. Yaani siku ile tu kusoma jioni, asubuhi yake, mchana wake ikawa hivyo shekhe. Sasa haya tunayosema haya haina maana ninakwambia wewe tu, hapana, kwamba hii vitu ni mujarabu. Isipokuwa wewe pengine hupati kwa sababu unafanya wewe kwa kujaribu. Usifanye kwa kujaribu, nenda kafanye na dumu navyo, utaona manufaa yake. Tatizo kubwa la watu wengi sana katika hizi dua hizi, yani imefikia hatua mtu ile imani tena imekuwa haipo. Yani kuna watu leo maskini Mungu wanaamini njia zingine kuliko hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana leo ikionekana mtu ana pesa fulani, labda maisha yake ghafla yabadilika, basi baadhi ya ndugu zake, rafiki zake wamwambia, ndugu yetu tunaona siku hizi si maskhara. Huko ulikokwenda huko si mchezo. Yani kwamba kuna sehemu kaenda ndo kapata vile vitu. Ndio imani za watu wengi ziko hivyo. Nafikiri hata wewe unalifahamu hilo Sheikh. Yani mtu leo ghafla mambo yake yabadilike, utasikia watu fulani bwana si mchezo sasa hivi Sheikh, mganga wake mzuri bwana. Yani sio Mungu tena. Kwa bwana watu imani ya Mungu hawana. Na ndio maana hata ukizungumza dua kama hizi, adhkari mbalimbali, mtu akwambia umeona wapi bwana? Fanya kazi bwana, hakuna pesa ya bure bwana. Shekhe wangu, wewe kama uyawezi haya shekhe, wewe yaache. Lakini wallahi wapo watu wanayafuata haya na wanafaulu. Nitakupeni mfano tu. Mwezi uliokwisha ule mwezi ilikuwa mwezi wa ngapi ule bwana? Ilikuwa mtihani wa form 4. Nafikiri ilikuwa 11 ile.
Tukatangaza hapa dua ya wanafunzi form 4 kwa ajili ya kufaulu. Wallahi lazim, kuna baadhi ya watu walichamba sana shekhe, na baadhi ya watu walikomenti vitu vibaya kabisa, angalia hakuna kitu kama hicho, sina nini. Lakini kwambie wallahi tuliwafanyia takriban watoto 52, watoto 52, na wale 52 wote wamefaulu shekhe. Tena kama wazazi bao wamepata alama za juu kabisa, mpaka wazazi wao wamenipa zawadi shekhe. Sasa hivi vitu wewe kama huvitaki wewe viache. Huna haja ukomenti, si kuandika, si wewe kama huna imani navyo wewe viache shekhe. Leo naelekeza hili inshallah kwa mtu atakayeshika na akafanya kazi, basi ataona manufaa yake. Leo nitawatajia baadhi ya sura, alafu nitakwambia sura hizi usome mara ngapi na dua yake uisome mara ngapi na utafanya siku gani na siku gani. Wallahi ladhimu utapata pesa shekhe, utapata pesa wallahi, nakwambia utapata pesa. Narudia tena, sina maana mtu asome alafu akae tu ana shughuli yoyote kasoma dua alafu Mungu amteremshie. Sina maana hiyo. Mle mle katika mishe zako mle Mungu atafanikisha wallahi lazim, pasi na mwenye kutegemea shekhe. Hii ndio tafsiri yake. Na mtu kama anaitaka hii leo, baada ya kuisema aende akaifanyie kazi kuanzia leo, afanye takriban siku 3, alafu aangalie shekhe. Na bahati nzuri mimi wanatoaga namba yangu ya simu katika mada zangu hizi, nipigie niambie shekhe. Na namba ya simu ni hii 0740 50 34 54, 0740 50 34 54. Piga simu utaniambia shekhe wangu. Tunaanza, bismillah. Chukua peni na karatasi, nianze kukutajia hizi sura za kusoma, na baada ya hapo uradi gani utakuwa unasoma. Nianze kukutajia sura za kusoma na baada ya hapo uradi gani utakuwa unasoma. Bismillahir Rahmanir Rahim. Jambo la kwanza unachukua udhu. Ukishachukua udhu wako tayari umemaliza. Jambo la kwanza utaanza na kusoma Suratul Waqia. Suratul Waqia utaisoma mara moja. Ukimaliza kusoma Suratul Waqia mara moja, utasoma uradi huu. Utasema ya Allahu ya Latif ya Razaq, ya Allahu ya Latif ya Razaq, ya Allahu ya Latif ya Razaq, ya Allahu ya Latif ya Razaq. Utafanya hivyo mara 100. Ya Allahu ya Latif ya Razaq, ya Allahu ya Latif ya Razaq mara 100. Ukimaliza hapo utasoma tena Ayatul Kursiyu mara 3. Ile Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum utaisoma mara ngapi? Mara 3. Ukimaliza mara 3 utasoma tena uradi huu ya Allahu ya Latifu ya Razaqu, ya Allahu ya Latifu ya Razaqu, ya Allahu ya Latifu ya Razaqu. Utaisoma hiyo mara ngapi? Mara 100. Ukimaliza hiyo mara 100 utasoma tena Suratu Quraish, ilafi Quraish, ilafihim rihlata shitai wasaif, mpaka mwisho wa aya. Ukimaliza hiyo utakuja tena hapa ya Allahu ya Razaku, ya Allahu ya Latifu ya Razaku, ya Allahu ya Latifu ya Razaku, ya Allah mara 100. Ukimaliza hiyo utasoma Suratul Kauthar. Hii utaisoma mara 10. Inna a'tainaka al-kauthar fasal mara 10. Ukimaliza hapo unakuja tena hapa ya Allahu ya Latifu ya Razaku, ya Allahu ya Latifu ya Razaku, ya Allahu ya Latifu ya Razaku, ya Latif mara 100. Ukimaliza hapo sasa unakuja kusoma sura hii ni Kafu ha ya mim ain sad. Kafu ha ya mim ain sad. Hii inasomwa mara moja, inasomwa mara moja. Ukimaliza hapo unakuja tena hii ya Allahu ya Latifu ya Razaku, ya Allahu ya Latifu ya Razaku, ya Allahu ya Latifu ya Razaku mara 100. Ukimaliza mara 100 kusoma sasa utakuja kusoma dua hii. Isikilize kwa makini sana dua hii. Utaanza kusoma ya Allahu ya Latif ya Razaku urzuqna au arzuqni ajilan min haythu la yaktasib fariju ammi wa yassirri amri billahi ya Latif urzuqni rizqan halalan mubarakan fihi wa akfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amma siwak.
Nairudia tena dua hiyo, nairudia tena dua hiyo. Ukimaliza kusoma sura ambazo nimekutajia, na hapa kuna hoja, kuna mwingine sasa kusoma hizi sura zingine haziwezi, au kusoma zote hizi yeye anakuwa hawezi. Je, afenyeje? Anaweza akamtafuta mwalimu au ustadhi, alafu amwambie kwamba kila siku ya Ijumaa, kila siku ya Ijumaa aje amfanyie kisomo hiki nyumbani kwake, aje amfanyie kisomo hiki nyumbani kwake. Na kama ataamua asome yeye mwenyewe, basi afanye siku ya Jumatatu na afanye siku ya Ijumaa, afanye siku ya Jumatatu na afanye siku ya Ijumaa. Dua hii ukisoma, hata kama unahitaji kitu kwa mtu, aidha mfano unahitaji pesa kwa mtu, pengine mtu mwenyewe amekuwa mgumu kutoa, amekuwa mzito kutoa, ukisoma dua hii wallahi lazima utakwenda na pesa utapata, na pesa utapata, na pesa utapata. Kuna sura moja ile tunasema Suratul Fil, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Ile sura kuna namna za kusoma. Mfano labda mimi nahitaji kitu kwa mtu fulani, basi kuna utaratibu nitakuja kuelekeza katika darasa nyingine. Naweza nikaenda mpaka kwa yule mtu pale, nikifika pale, yani nikifika pale namshika tu mkono, yani wakati naisoma naishika tu mkono hivi pap, alafu namwambia ile haja yangu. Wallahi lazima anatoa shekhe, au anakubali kile ambacho wewe unachomwambia. Tutaelekeza katika madarasa mengine yajayo. Ndio maana katika chaneli yetu hii tunaelekeza adhkar na dua mbalimbali, adhkar na dua mbalimbali, na siri za Qur'an na asrari zilizomo katika Qur'an. Mara nyingi sisi tunaisoma tu juu juu, lakini wallahi Qur'an ina manufaa makubwa sana, na ndio maana mtu mwenye kudumu nayo hii hawezi kuwa fakiri hata siku moja shekhi. Mtu ambaye kashikamana nayo Qur'ani, akadumu na Qur'ani, akawa na dumu na kuisoma Qur'an, hawezi kuwa fakiri shekhe. Yaani mtu ambaye mpaka afika hatua kula yake ikawa ya dhiki sana, haiwezekani shekhe, haiwezekani wallahi lazim. Nairudia tena hii sura sasa, utaisoma tena dua hii. Kwa mtu asiyejua kusoma, nimesema atamtafuta mtu atamsomea. Utasoma ya Allahu ya Latif urzuqni, ya Allahu ya Latif ya Razaqu urzuqni ajila min haythu la yahtasib farju ammi wa yassir li amri ya Allahu ya Latif urzuqni rizqan halalan tayyiba mubarakan fihi wa akfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika man siwaka ya rabbal alamin. Dua hiyo inaishia hapo. Ufanye siku ya Jumatatu na ufanye siku ya Ijumaa. Kama utakuwa mwenyewe hujui kusoma, sasa unamtafuta mtu akusomea, uweze kumwambia wiki nzima anakuja ba Jumatatu na Ijumaa, itakuwa unamgharamia. Mwambie kila Ijumaa basi njoo ulifanyie dua hii pale nyumbani kwako. Alhamdulillah, utaona manufaa yake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.